Kama kawa kama dawa, tuko Masaki hapa ambapo tukio kubwa la NIFFER leo lilikuwa ni kuveshwa uchumba, lakini imekuwa surprise kubwa. Tumekuja kuona kitu kingine akizindua brand yake mpya kabisa. Tuko na Jay Melody, mmoja kati ya wanamuziki ambao wanazungumzwa kwa uzuri, ukali wa kuimba, lakini pia uwezo kwenye stage. Hongera sana.
Shukran brother.
Kwanza umependeza sana. Mimi nitamani kujua juu mpaka chini kwanza mpaka umefika hapa leo kwenye tukio hili, imegharimu shilingi ngapi? Tukianzia huko.
Hii suti nimepewa zawadi. Hii hapa sijanunua mimi hii suti. Hii suti nimepewa zawadi na NIFFER.
Wow. Ukaribu wako wewe na NIFFER unaunganishwa na nini haswa? Tukiachana na leo kuja kufanya show.
Nafikiri ni mtu ambaye amenisupport kazi zangu na mimi pia na support vya kwake. Kwa hiyo that's it, huo ndio ukaribu wetu mkubwa.
Stories zilikuwaje wakati anakufuata, anataka support yako, uwepo kwenye siku yake ambayo anazindua brand yake mpya ya perfume, zilikuwaje?
Aliniambia tu, alinijulisha kama kuna jambo lake anataka kufanya. Kwa hiyo alikuwa ananihitaji niwepo na mimi sina hiana ya kukataa kwa sababu ni mtu ambaye ana moyo mzuri, amenisupport kwenye kazi zangu nyingi. Hata show yangu kubwa ambayo nimewahi kufanya Masaki hapa ameshawahi kunisupport kwa ukubwa sana. Kwa hiyo naheshimu hilo na ndio maana nimeweza kufanya.
Baada ya kufika na kumuona na kufanya show, kama ulipata nafasi hata kuongea kwa dakika mbili na yeye, amesemaje ujio wako?
Amefurahi, ameenjoy, lakini pia amenionyesha product ambayo ameizindua ni nzuri sana. Watu wanaweza kuitumia kwa maana ya kwamba ni product kali, na pia hata sisi tunatamani kuitumia kwa sababu ni product pia ya kijana mwenzetu. Lazima tuijaribu tuone itatupa kitu kigani kikubwa, itakuwa na maendeleo gani na kumsupport ndugu yetu na kijana mwenzetu. That's it. Hivyo ndo tulivyoongea.
Wakati tunaingia au wakati tunaisubiria tukio lenyewe siku ya leo, tulidhani kama vile ambavyo alikuwa akiendelea kulipromote kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni pete ya uchumba na akatambulishwa mpaka mchumba mwenyewe.
Yes.
Wewe binafsi ulikuwa unajua kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja kutokea leo?
Kiukweli nilikuwa sijui mpaka nafikiri mpaka jana ndo nimepata taarifa vizuri kwamba ni product inazinduliwa, lakini zaidi ya hapo nilikuwa sijui.
Bana, ngoma ya Mapozi ni moja kati ya ngoma kubwa kinoma noma ya Mr Blue, ikafanywa remix, afu design imekuja na imekuja vizuri kwa ukubwa kabisa.
Mapozi ngoma ya zamani, nataka tuiongelee saa hizi.
Wakati mnakutana na hao watu ambao ni kaka zako ambao wamekutangulia kwenye game, kwanza kwa upande wako ilikuwaje kupata nafasi? Na baadhi ya watu wanasema kwamba mule umenyonga sana, experience ile ambayo imekuwa both.
Kila mtu amefanya vizuri kwenye ule wimbo, na kama unavyojua mimi ni msanii sio wa kale sana kama kina Mr Blue. Mr Blue ni msanii wa zamani, amefanya vizuri muda mrefu. Kwa hiyo kuwepo naye kwenye wimbo mmoja ni heshima kubwa, kufanya kazi pia na Diamond ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo na kwa upande wangu naona kila mtu alifanyia haki ule wimbo. Na ndio maana kila verse pale ukiplay sehemu yoyote wakati huu, mtu yoyote anaimba, mtoto mkubwa, watu wote wanaenjoy.
Tunakaribia kukata mwaka kwa maana kwenda katikati ya mwaka. Tutegemee kitu gani kutoka kwa Jay Melody ambaye watu wanajua kabisa ni bumper to bumper, ngoma to ngoma. Melody kali, uimbaji mzuri, uandishi mzuri.
Nafikiri na vitu vingi vya kufanya huu mwaka na kazi nyingi nitatoa. Plan yangu ilikuwa nitoe ngoma 10 huu mwaka kwa sababu watu walinimiss sana. Kwa hiyo nafikiri very soon watu wataendelea kusikia mawe tu. Mawe ya collaboration nyingi ninazo, kuna collab nyingi zinakuja, na collab na mtu kama Kusa, na collab na Harmonize, na collab na nani mwingine, na watu wengi sana, wengine siwezi kuwataja. Lakini kubwa zaidi mawe. Yaani mwaka huu ni mwaka wa kutoa ngoma nyingi sana.
Unajua siku zote tunasema kwenye mbio kuna namna ya kukimbizana.
Ulisema maswali matatu kaka. Shukrani.
Ni nani unamkimbiza sana au nani unasikiza sana ngoma zake za bongo hapa?
Mungu abariki. Nawapenda wasanii wote. Wasanii wote nawapenda na wanafanya vizuri sana sana. Wasanii ninaowapenda wengi generation yangu kama Mbosso, Marioo, Zuchu, Nandy. Nawapenda na najua wanafanya vizuri.
Watu wakaniambia eti usikose kumuuliza silaha yake kubwa ni nini kwenye Bongo Flava kwa sababu ana melody kali, uandishi mzuri.
Melodies. Shukrani. Shukrani Melodies sana.
Bana, noma sana, ni mwanamuziki mkali ambaye anaaminika Jay Melody huyu hapa anaondoka na ni mmoja kati ya tunu kwenye taifa letu la Tanzania. Mimi naitwa GABBY MTANZANIA. Over.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.